Nafahamu katika bajeti ya mwaka 2015/16 fedha iliyotengwa kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri umezungumza hapa, zilikuwa bilioni 340 ambazo zilikuwa zinatosha wanafunzi karibu 90,000. Baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, ili kutimiza yale tuliyokuwa tumeahidi, tuliongeza fedha hizo za mkopo hadi kufikia bilioni 473. Bajeti ilikuwa ya bilioni 340, tukaongeza zikafika bilioni 473 kutokana na makusanyo, na tukaweza kutoa mikopo kwa wanafunzi 124,358. Mwaka huu ameeleza ni zaidi ya bilioni 485 zimepitishwa katika bajeti. Kwa hiyo wanafunzi wengi zaidi watapata mkopo. Ninafahamu kwa mfano wanafunzi wanaoendelea ambao wako karibu 93,000 wote wamekuwa accommodated kwenye mkopo, pamoja na wanafunzi wapya ambao ni nafikiri zaidi ya 25,000. Lakini ni lazima kweli nikiri, hapakuwepo na coordination. Palitakiwa kwanza vyuo vyote vya elimu ya juu viwe na tarehe moja ya kufungua, kwa sababu wako wengine walifungua mwezi mzima uliopita, wako wengine wamefungua jana, wako wengine watafungua kesho kutwa. Kishafungua haraka haraka, wanafunzi wakakaa pale kwa mwezi mmoja, halafu nawaambia kufanya registration lazima walipe, wakati bodi ya mikopo haijatoa orodha ya majina ya vijana ambao watakaokopeshwa. Ni contradiction. Ilikuwa pawepo na communication kati ya bodi ya mikopo, ile TCU sijui nani, Wizara ya Elimu na Wizara ya Fedha, kwamba katika orodha ya wanafunzi watakaopata mikopo ni hawa, majina yao ni haya hapa. Mnapeleka majina hayo na orodha na amount ya fedha zinazotakiwa Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha nao wana prosesi zao. Hapakuwa na sababu ya kufungua mwezi mzima kabla, wanafunzi wanakaa pale, hajui kama atapata mkopo au atapata mkopo, halafu namwambia hakuna registration kwa sababu hujapata mkopo. Inaleta usumbufu wa ajabu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wizara ya Elimu, na hili nasema kwa dhati, lengo la serikali si kuleta usumbufu kwa wanafunzi, lakini ni ukweli pia kwamba haitatoa mikopo kwa wanafunzi ambao wenye uwezo. Unamkuta mtoto wa Profesa Rwekaza na wewe upate mkopo, mtoto wa Ndalichako naye apate mkopo, mtoto wa katibu mkuu Kijaji naye upate mkopo. Haiwezekani. Mkopo huu umelenga kwa ajili ya kutoa watoto maskini, lakini nafahamu na ninasikia hata katika bodi ya mikopo kule kuna upendeleo upendeleo wa aina fulani katika kutoa mikopo. Hata ambao hawastahili wanapewa mikopo na wanaostahili wananyimwa mikopo. Sasa hili waziri na bodi zinazohusika msimamie. Sitaki siku moja nije huko kwenye bodi ya mikopo nichukue orodha ya wanafunzi wote, niangalie shule walizosoma na particulars walizozijaza, halafu nije nipewe majina ya watu ambao hawakustahili kupata mikopo. Wanafunzi 25 wa mwaka huu siwezi kushindwa kusoma kwa siku moja. Tapekua page by page. 25,000 ukigawa kwa masaa 12 ambayo naweza nikajifungia kila jina moja naweza nikasoma kwa sekondi ngapi, ninajua naweza. Sasa tusifikie huko. Ninashukuru waziri, baada ya kuona hii changamoto ukawa umelileta hili swala haraka haraka, na tukatoa instruction Wizara ya Fedha watoe bilioni 80 za mwanzo haraka haraka, na nimeambiwa zimeshatolewa. Sasa niwaombe wanafunzi Usiwe na haraka haraka, kwa sababu katika changamoto hizi ambazo zinapita ndani ya serikali, wanafunzi hewa, mikopo hewa, mishahara hewa, hatutaki hela yetu ipotee ovyo. Pameshatokea changamoto na najua haitatokea tena. Vyuo vikuu vitakuwa vinafunguliwa siku ambapo wana uhakika na fedha zimeshapelekwa kwenye akaunti za wanafunzi.